Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Fellow Kenyans, I'm really trying to wonder how these people reason. So right now, these women are trying to tell us that Uhuru Kenyatta can support William Ruto, but he cannot support Edwin Sifuna. Because according to their excuse, according to them, the women from Baringo, I think Baringo, Rift Valley, they are trying to say that William Ruto is supposed to be supported. In fact, he must be supported by Uhuru Kenyatta because he supported Uhuru Kenyatta for two terms. So Uhuru Kenyatta must also support him. Now they are going as far as involving Mama Ngina or kwa hii vita yao.
Former First Lady Mama Ngina Kenyatta has been urged to persuade her son, former President Uhuru Kenyatta, to support President William Ruto's bid for a second term. The appeal has come from Talai women in Baringo County, who say Uhuru should honor commitments they claim were made when he sought the blessings of Talai elders during his presidency. The Talai Women Caucus says the understanding with the community should now guide Uhuru Kenyatta's position as political alignments ahead of the general election take shape. They are calling on the former president to reconsider his opposition to Ruto's re-election bid, insisting that the president's quest for a second term remains on course. The women say Mama Ngina Kenyatta, as Uhuru's mother, can help persuade him to back President Ruto in 2027.
Tunataka kuambia leo mama aweze kuongea na mwanae, our former President Kenyatta, aweze kumwelekeza jinsi Ruto alimleta kwa mikono ya elders wa Talai, akakuwa blessed na akaahidi kwamba anaenda kuunga rais wetu miaka ingine yake 10. Yeye alipata yake 10 kupitia baraka ya wazee wa jamii wa Talai. Na siku ya leo tumerudi kama wamama. Kama mtoto wako aliweza kusahau, tunataka umkumbushe kama mama.
2013 tukaongea, tukamblessed election mpaka akamaliza miaka yake 10. Sasa tukiwa brother zake wa Talai wale wameishi Meru, tunamuomba yeye pia akumbuke ile blessing tulimpea tukiwa Talai ya Meru na wengine wa Kenya wa Talai, yeye akumbuke ile blessing tulimpea, hata yeye akumbuke, tupee Ruto miaka yake 10 naye iishe, sisi wa brother tusiwe tukapatwa na laana.
So after hearing this, that Mama Ngina is being involved in this, I was like, why are you bringing this woman into this war? Mbona msiache tu Mama Ngina na atulie? Why can't you just allow Mama Ngina to have rest? Why must you involve her in this? Yes, Uhuru Kenyatta is her son, but will she force Uhuru Kenyatta to do what Uhuru Kenyatta doesn't want? Ama mnadhani mkimwambia kwamba amwambie ndio Uhuru Kenyatta atabadilisha, atachange mind? I don't think if it is possible. He cannot change his mind. If at all maybe he decides that he wants to support Matiang'i, yeah, let him do that. If he decides that he wants to support Uhuru Kenyatta, Kalonzo, fine. If he decides that he wants to support Edwin Sifuna, fine. But at the end of the day, one thing I normally say is that power belongs to the people. Article 1 of the Constitution of Kenya. We are the people, and Kenyans are the ones that are going to make a decision on who they want as the president. So under the same issue, now these leaders from Western and these other leaders, some of them are coming from Rift Valley, but now they met in Western. They are still blaming Uhuru Kenyatta on what is happening. They are saying that Uhuru Kenyatta is doing a mistake by supporting Edwin Sifuna.
Some leaders from the Western region are accusing former President Uhuru Kenyatta of using leaders such as Nairobi Senator Edwin Sifuna to deceive the Mulembe community into believing he will help them secure the presidency, while secretly seeking to strengthen his own political influence and negotiate a deal with President William Ruto. The broad-based messaging is to have the Luhya community support Ruto in 2027 and have the president's base reciprocate this support in 2032, with National Assembly Speaker Moses Wetangula positioning himself to be the man for the job. Our reporter Steve Keter with the details.
A number of President William Ruto's allies were today in the Western region, pushing the two-term narrative. One group was at a fundraiser for tuk-tuk operators in Kakamega County. Here, former President Uhuru Kenyatta was one of the targets, accused of not having the interest of the Western region's people at heart and using its leaders such as Nairobi Senator Edwin Sifuna as a political shield while allegedly pursuing a hidden agenda.
Kesho watatengeneza mkataba na president tena. Wamekutumia wewe kuwapatia numbers. Watakwambia tuseme one term, unatoka kwa rais unaingia one term. Ukishasema one term, tena wako kwa boardroom wanaunda serikali na yeye.
Kama ungekuwa unapenda jamii ya Mulembe, ungeleta maendeleo hapa wakati wewe ulikuwa rais. Maneno hii ya saa hii unajaribu kupotosha watu na kuleta pesa ya kusema oh, enda unganishe nyumbani, sijui fanya style gani na gani. Hiyo sio mapenzi.
Ile lugha ambayo mnasikia Gachagua anasema haianzi na Gachagua, ilianza na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Akasema nyinyi hamtampatia kura, anakatusaidia maendeleo sehemu hii, akaiweka katika kaburi la sahau.
The broader narrative was that the Western region should unite and vote for President William Ruto's second term, citing the benefits from his reign, and subsequently secure the support of his base in having a member of Mulembe Nation succeeding him in 2032.
Wakati wa Uhuru Kenyatta ni nini tuliona hapa Kanduyi? Lakini leo tuko na Chepkube, soko kubwa ya soko hapo town inajengwa. Ukienda Chwele inajengwa, ukienda Naitiri inajengwa, ukienda Webuye soko inajengwa.
Naomba tushikilie Ruto kwa sababu yeye anatulimia barabara ya kutoka Nairobi inakuja mpaka hapa Webuye ikiwa double lane tatu huku tatu huku, kutoka Webuye all the way mpaka Malaba.
Sisi tuko na presidential candidate ambaye ni William Samoei Ruto. Mwaka wa 2032, mwaka wa 2032 kiti cha urais tunasema ikuje hapa Western.
National Assembly Speaker Moses Wetangula, who was speaking in his home county of Bungoma, is riding on this trade-off angle, positioning himself as the Ruto successor.
Hii safari niliyo nayo yenye mumenilea, mumenishikilia, mumenisupport, mumenisukuma, sasa nimekaribia. Sasa Papa Roma ako namba ngapi Kenya? Namba 3. Wakisema next, mimi naingia.
Hapa ni two term ama si two term?
Further, the leaders in Kakamega were keen to discredit DCP leader Rigathi Gachagua's efforts to secure Western Kenya support, accusing him of hypocrisy.
Wakati huko deputy president unaambia watu wa Mulembe hawana share kwa serikali. Saa hii umefukuzwa ndio unakumbuka ati ni cousins wako. Ashindwe asishindwe?
Nyinyi mnasema wakabila washindwe ama wasishindwe?
Why are all these people blaming Uhuru Kenyatta? Si Ruto, Wetangula, Cheruiyot, wamama, mbona wanamlaumu Uhuru Kenyatta? Kwani Uhuru Kenyatta alifanya nini? Eh? No, what is it that Uhuru Kenyatta did to these people that they really feel like they have to address Uhuru Kenyatta? Maybe there is something that he did that we don't know. Eh? Kama kuna jambo ambalo pengine alifanya na hatujui, mnaweza mkatuambia kwamba mnajua Uhuru Kenyatta alisema moja mbili tatu ya kwamba anaenda kufanya lakini akakosa kufanya. Itakuwa sawa na sisi, we'll be okay with that. The last story of the day is William Ruto is saying that yeye ni ndugu ya Yesu. Ati kuna two term mara mbili. Aina ya kwanza ya two term ni kurejea kwake ndugu yake Uhuru Kenyatta, kurejea kwake ndugu yake Yesu Kristo, na hiyo nyingine ni yake kurudi uongozini mwaka wa 2027. William Ruto is really failing to understand that. I'm still repeating. We are the ones that are going to decide kind of leaders that we want. It doesn't matter whether you've been endorsed by somebody. No. Nobody is really going to care whether you've been endorsed or not endorsed. What is going to happen is that the decision is going to lie In the hands of citizens of the Republic of Kenya, because they're the ones that are going to vote. Anyway, that is my opinion and that is my thought. I just wanted you to know what is happening, and you also tell me what you think at the comment section concerning all those issues that you've heard. Until we meet again, I have been your host, Boniface Owino. Bingo.